They are supposed to do and where they are supposed to be. Na tukasema ya kwamba ukiwa umeokoka mpaka ujue ni wakati gani ambayo Mungu amekufanya ukuwepo mahali hapa na nini unapasa kutenda, because wana wa Isakari walijua ya kwamba ni wakati ambao Israeli, Daudi king anastahili kutawala, so they had kutoka katika utawala wa Sauli to come katika utawala wa David. So we said that we are supposed to decide.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mpaka tuwe na kupambanua where we are supposed to be, what we are supposed to do. Because hiyo muda ikiisha, hiyo wakati ikiisha, hutawahi ona tena, na majira ya Mungu yakishapita, kuyapata tena itabeba muda mrefu sana. So if you are a servant of God, serve God now, not tomorrow. Because God is God of time and season. Geukia mwenzako mwambie Januari ilipita. You will never see it again. Mwambie Februari ikapita. Amen. So mpaka uelewe yale majira tulipo, na tukasema ya kwamba yale majira tuko majira ya kumtumikia Mungu. Why? Sababu tunaishi siku za uovu. Haleluya, ambao adui atakuja kuhakikisha ya kwamba umepoteza wakati wako wa kumtumikia Mungu. Come on, nimekuja kuinua mtu mahali hapa kumwambia ya kwamba ni wakati wako, inuka kumtumikia Mungu. Ni wakati wako, inuka kutenda kile kinakupasa kutenda. Haleluya. And today, open our book with the kitabu cha Zaburi 65:11. Mwingine afungue kitabu cha Ecclesiastes 7:8 and guide us, neno ambalo lina to guide in this month ambao tunaenda kumaliza mwisho ni neno ambalo linatoka katika kitabu cha Ecclesiastes. Amen. Hallelujah. My message, I entitled it Finish Strong. Tutamaliza kwa nguvu. Tutamaliza tukiwa wenye nguvu. Amen. Yes, tuko katika mwisho wa mwaka, na katika mwisho wa mwaka kuna kuchoka kwingi, kuna disappointment nyingi, lakini I have come to talk to you to say that we are going to finish strong. Hallelujah. Hallelujah. Huenda ikawa Januari tulilemewa, kuna kitu tulisubiri hakikupatikana Februari mpaka tumefika Novemba. Nimekuja kusema no matter kile ambacho kikutendeka, bado kuna mwezi mmoja we are going to finish strong, we are going to receive. Pokea hiyo neema. So ile kitabu cha Zaburi 65:11 inasema hivi: umeuvika mwaka taji la wema wako, mapito yako inadondoka unono. Praise God. Ecclesiastes 7:8. Biblia inasema heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake, na uvumilivu wa rohoni kuliko mwenye roho ya kiburi. Let us pray. Heavenly Father, in the mighty name of Jesus Christ, thank you, give you glory, give you honor, because of the grace and because of the word Bwana nalilete mbele yako Bwana. As we hear your word, we pray, may you speak with us, Holy Spirit of the Lord. Katika ufunuo wako, katika kufungua masikio yetu Bwana, tukapata kulisikia Bwana. In these end times, Lord, what you want us to hear, what you want us to do, what you want us, my Father, to be. And it is in the name of Jesus Christ we pray and believe. Can somebody say amen? Amen. We pray for the grace ya kuweza kumaliza tukiwa na nguvu. Haleluya. Kumaanisha ya kwamba wengi huanza kwa bidii, mwisho wao humaliza wakiwa wiki. And that is not our portion this morning. Maana ni neno tunapenda sana kuliquote, lakini lina uzito mkubwa sana. Ni heri mwisho wa jambo kuliko nini? Mwisho. Kutangulia sio kufika. Amen. Waswahili wanasema hivyo, si ndio? Kwa hivyo heri kumaliza salama. Ni mwaka wa mavuno. Biblia inasema ya kwamba katika kitabu hiki cha Zaburi tumesoma, umeuvuka mwanga wa taji ya wema wako, kwa mapito yako inadondoka unono. Vita tumekuwa nazo, lakini lazima tukapata ushindi. Ushindi unakuwa na matunda, ushindi unakuwa na unono, na huo ndio tunaomaliza mwaka huu wa 2024. We are going to finish with strong.
Amen.
Halo, halo, laiti unishike, sababu sina muda mwingi wa kuongea. Afadhali unishike. Haleluya. Nataka ukamate hili neno. Nataka ukamate hili neno. Tuko mwisho wa mwaka, mwezi wa Novemba, mwezi wa unono, ambao ni mwezi Bwana ameuachilia. Kile ambacho tulishindwa Januari, tunashinda mwezi huu, sababu huenda ubaya ulitangulia, sababu huenda ugumu ulitangulia, lakini natangaza ya kwamba tutamaliza salama tukiwa katika magoli, maana Bwana tunayemtumikia ni Mungu wa viwango vingine. Pokea hiyo neema. Haleluya. Kama kanisa lazima tumalize tukiwa strong. Kama familia lazima tumalize tukiwa na nguvu. Tunakataa kuzimia katika mwaka huu. Praise the Lord. Sababu watu hupenda kuquote hili neno, heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo. Pendo, unaweza kuwa umeanza maisha yako kwa kasi sana, lakini nakwambia kwamba laiti umalize ukiwa mwenye nguvu, ukiwa ulianza ukiwa dhaifu, na mwisho wako ukawa na nguvu zaidi. Geukia mwenzako mwambie, ninakataa kuwa dhaifu mwisho wa mwaka huu wa 2024. Haleluya. Uvumilivu ni bora, maana wale ambao walioanza na mbio, wale ambao walioanza na ushindi, wanafika mahali na kujisahau, kiburi kinainuka na waseme nini? Wanashushwa. Maana heri mwisho wa jambo kuliko. Haleluya. Kuna watu tulianza safari nzuri na wao na leo hatuna wao. Geukia mwenzako mwambie, usiutazamie mwanzo wako, tazamia mwisho wako. Haleluya. Heri mwanzo wa machozi na mwisho wa furaha. Heri mwanzo wa udhaifu na mwisho wa nguvu. Ukielewa hii, utaacha kufadhaika na ile season ambao uko. Haijalishi umepitia.
Ndiposa Biblia inasema ya kwamba Jesus come to die. Alikuja kufa, lakini kile kilichotangulia Yesu ni mateso, ni dhiki, lakini yeye aliangalia kuumaliza mwisho wake akiwa pale msalabani, akasema yote yamekwisha. Anasema akashuka katika huko kuzimu, akachukua funguo la mamlaka na akapata ushindi, maana alijua mwisho wake ni muhimu kuliko mwanzo. So no matter the mateso, no matter the circumstances, what you need to focus on it is mwisho wako. Ukawe bora, ukawe bora. Ulianguka jana, inuka tena, inuka tena, inuka tena.
Amen.
Ulimtumikia Mungu ukafika mahali ukazimia, inuka tena.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ulikuwa mwepesi na ukazimia katika barabara, inuka tena umtumikie Mungu. Ulikuwa unafanya uinjilisti, unaona ni kama kazi tule, inuka tena, maana heri mwisho wa jambo, maana pale mwisho ndipo tutakapopishwa taji. Neno la Mungu linasema we serve a God whose work is work.
Amen.
Sio time ya kuangalia kuanguka kwako. We must finish strong. Haleluya.
Amen.
Huenda ikawa ni biashara uliyoanza na ikaanza vizuri, na all of a sudden ikashikwa na kiwewe ikaanguka. Nimekuja kusema na wewe, kuna kumaliza tena ukiwa mwenye nguvu. Hiyo biashara ikapata uhai, hiyo biashara ikapata uhai. Kuna watoto uliotegemea walioanza masomo mazuri, waliomaliza sasa, lakini sasa wako chini. We serve a God of second chance.
Amen.
Hallelujah. Geukia mwenzako mwambie it is not the time ya kuvunjika moyo. Isaya ya kwanza inasema na ufunga mwaka wenye huzuni. Bado kuna nguvu, bado kuna mafuta, bado kuna baraka, bado kuna kuinuliwa, bado kuna kuthibitishwa. Haleluya. Na hapa mahali pa kuthibitika ndio mahali pana shida nyingi sana. Kuthibitika, it is not possible. But you must finish well. Biashara kuianza na kusimama, it is not possible. Biashara kuthibitika, huduma kuthibitika, my friend, it is not possible. But we must finish strong. No matter the challenge, no matter the surrounding, no matter the circumstances, we must stand still. Because sometimes mwanzo huwa mzuri, kuna kucheka na ilinganishananga na ndoa. Ndoa, ukiingia kwa ndoa kuna mapenzi moto moto, kuna kucheka kwingi, lakini inafika mahali, angalia mwisho wa hiyo ndoa, angalia hapo katikati, angalia katikati. Naomba usikwame katika barabara, sababu ulianza furaha na kitu kimekuja, dhoruba imekuja. Focus on God, raise your eyes for the Lord and see the victory of God. You are going to finish. Wengi waliokoka na wakaanza kumtumikia Mungu vizuri, lakini over suddenly, sababu adui yuko macho kila saa na kila wakati, kuhakikisha ya kwamba wewe haujasimama, kuhakikisha ya kwamba wewe haujasimama. Anakuja analeta kitu, unaanguka chini. That is not your portion. Rise again and serve the Lord. He is mighty. He is able to lift you again.
Amen.
The Bible says in the book of Timothy, First Timothy 4:1, Paulo says, wakati wa mwisho watu wengi watajitenga na imani. Na hapo ndipo tulipo leo.
Vitu vitaonekana sasa, lakini the truth is kile unachoomba, because our God ni Mungu huwa anaona kesho yetu, ni Mungu huwa anaona future yetu. When you pray na uone kitu kinaendelea, huwa ni barabara Bwana anayoiandaa, maana anapoangalia kule mbele kuna jeshi la shetani ambalo limesimama kuhakikisha kwamba hautafunga mwaka, na Bwana anakuweka mpaka Januari mpaka Septemba ili ukasimame ukaweze kumaliza salama. Paulo anasema wengi wataanguka katika imani. Praise the Lord. Tuko mwezi wa Septemba, mwezi ambao umejaa maasi mengi sana, mwezi ambao wasichana wetu ndio wanapata mimba, mwezi ambao watoto wale ambao wamemaliza shule ndio wanaharibika, na sio sababu ya kitu kingine, ni kwa sababu ni siku za uovu ambazo shetani ametegea. Hakikisha ya kwamba wewe hautamaliza salama, hakikisha ya kwamba umeanguka kwa wokovu, na tangaza ya kwamba wewe hautaanguka. You will stand still, usimamie wokovu ukamalize salama. I have come to usher that September and to let you to understand ya kwamba hii ndiyo time ambapo shetani atahakikisha ya kwamba umekuwa na disappointment nyingi sana katika maisha yako. Maanake ukiangalia nyuma yako na uangalie mbele yako, huenda ikawa utaona, na wakati unaona wale wengine wanasherehekea na wewe ukapata mkono, na nimekuja kukuambia ya kwamba you are unique, wewe sio wao. Usifuate njia zao, fuata njia ya imani, nayo njia ya utakatifu, njia ya kusimama kwa wokovu. Pokea hiyo neema. Wale wengine wakienda kwa vilabu, wewe utakuja katika nyumba ya Bwana.
Amen.
Wale wengine wakifanya usherati, wewe utafanya mahusiano yako na Mungu kuwa salama. Wale wengine wakikimbizana na anasa, wewe utakimbizana kumtafuta Bwana ili akaweza kukuwezesha kurecover kile ambacho kimeliwa, kile ambacho kimepotea Januari, Februari, Novemba na sasa tuko Septemba. Pokea hiyo neema ya kusimama salama. Kile naweza kukuuliza, lilia maisha yako ya mwisho. Biblia inasema wengi wataamka na wakapate aibu. That is not our portion. Na wengi watavikwa nyota, watang'aa, sababu mwisho wao ni mwema. I pray ya kwamba kama watoto wa Kristo tutamaliza salama.
Amen.
Kile ambacho tulishindwa mwaka wa 2023 tunaenda kushinda mwaka wa 2024. Tunapokea nguvu mpya, tunapokea neema mpya, tunapokea ushindi kwa jina la Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Biblia inasema ya kwamba na Paulo akasema ya kwamba nimepigana vita, mwendo nimeumaliza, nimesimamia imani. I pray ya kwamba leo kutakuwa na atakaye andikisha historia aseme ya kwamba nimepambana na nimeshikilia imani na nimepiga wakati wangu kutoka sasa nikakula mema ya nchi. That is First Timothy 4:7. Nimepigana vita vizuri, mwendo nimeumaliza na nimelinda imani. Sikupatikana watu katika madhabahu haya watakaolinda imani. Sikupatikana watoto wa nyumba hii watakao Ukawa na watu wataandikisha historia katika maisha yako. Ile maisha Mungu amekupatia kuketi hapa chini ya jua. This life, it is not about eating and drinking, sleeping na kuamka. La hasha. It is about to serve the kingdom of God. It is about to serve the grace of God. Receive that grace. Kitabibu Paulo anaeleza habari ya Demas. Kuna watu walikuwa na Paulo wakitumikia Mungu pamoja, akina Demas na akina Luka, na anawaandikia sababu waliiacha imani, viongozi ambao walikuwa ni mstari wa kwanza wa kushikilia imani nao, na anawaandikia waliokataa imani na wakaiacha.
Yes.
Praise the Lord. Na imagine ndivyo ilivyo wale ambao ni viongozi, mwisho wao haumalizani salama, sababu ya kukosa, sababu ya makosa, sababu ya kuangalia yule wanayetumikia. It is not a person, it is a God. Nikikukosea, Mungu hatakukosea. Praise the Lord. Praise the Lord. Nikikukwaza, Mungu hatakukwaza. Ukikwazwa na ndugu, Biblia inasema kwamba Yesu anawaambia kwamba makwazo hayana budi kuja. Lakini Thomas amewekwa kama mfano mahali hapa ili wewe na mimi ya kwamba usije ukaiacha imani ukawa kama Thomas. Geukia mwenzako mwambie usiwe kama Thomas. Alirudi kwa ulimwengu. Na leo siko na watu. Sikia mtu akikwambia niliachana na hiyo mambo yenu. Niliona waste of time. Nakutana na mtu ametoa roki. Anaenda akinunua dunia nzima. Na huyo mtu alikuwa ni mchungaji. Na huyo mtu alikuwa ni usher. Huyo mtu alikuwa ni praise and worship. Lakini ametoa roki. Nakwambia amemezwa na dunia. Ameiacha imani. Hiki ndicho kipindi ambacho akina Demas huwa wanainuka.
Yes.
Ndio maana nimekuja kukuongelesha iwe uwe alert. The Bible says, let us be wise.
Amen.
Hallelujah. Hallelujah. Watu ambao walikuwa wameinua, tutaona hiyo ingine baadaye. Watu Mungu alioinua na mambo makubwa sana. Lakini sababu ya kuinuliwa, wakainuka kiburi na Bwana akawashusha, sababu Mungu huinua wanyenyekevu na kuwashusha wenye kiburi. Sikia Ecclesiastes vile anasema. Sikia tu kwa dakika moja. Anasema heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake, na uvumilivu wa rohoni kuliko wenye roho ya kiburi. Hiki kitu ndio kimeua watu wengi. Mungu amekupatia title, basi wataka uonekane na kila mtu. Umerudi ulimwenguni. Si ukubali uonekane na Mungu. Kiburi imeleta shida.
Amen.
Umenunua kagari kamoja. Can I tell you? Zile vitu zinatusumbua, jiulize, hazina maana.
Amen.
Yangu inakaa wenzako mwambie, my house shall be called the house of prayer for all nations and you are that nation.
Amen.
Ni nani angependa kuona akimaliza mwaka vizuri? Inua mkono wako juu. To finish strong, you must be in the place of prayer. Hello? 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 Mungu anaweza kufanya kitu katika hizo dakika zimebaki. Hii tu Novemba ikifika Desemba ukamshangaa. Take my word. Take my word. You will come to testify. Unaweza kuona umekaa katika hiyo miaka ya miezi ya machozi, ukaona na hii mwezi imebaki moja, miezi mbili, ni nini Mungu anafanya? God is not a man.
Yes.
He is God. He can do anything, anytime. Hello? Hello? Kwa hivyo this is the month of prayer.
Vya kuonekana. Mwaka mzima anakula saa 9 peke yake. Uliza mwenzako, wewe uko na nini? Unakula kutoka Januari na ushibi. Na kitabu nilikuwa nanunulia watoto wangu kinaitwa Tumbo Lisiloshiba. Haleluya. Fundisha hiyo tumbo yako discipline. Na next year nikikuona na kitabu nitaappreciate. Mrs. George, Bwana asifiwe. Mrs. George, Bwana asifiwe. Mrs. Engineer, Bwana asifiwe. Amesikia mahali huko. Halo. Halo. Ana kila kitu. Akomeo anahubiri Injili. Ametoka hapa pale mlima alipokufa wakataka kumuua hapa pamoja na gari yake. Lakini alisimama kwa platform akasema from today hapana kufa mtu tena. Sasa hivi tunaongea mamilioni wanaokoka hiyo nchi. Alitaka kuzuia. Haleluya. Anza safari na Yesu, maliza na Yesu. Haleluya. Usitegemee kile uko nacho. Halo. Wangapi wanasema kuanzia kesho tunakataa kijiko? Nimekuja kuwasha hiyo because we are in, tuko katika mwezi mpya. Yes. Mwezi wa kumaliza kwa ushindi. Hauwezi kumaliza kwa ushindi ukiishi yale maisha uliyozoea. Haiwezekani. Haiwezekani. Kuna watu walianza vizuri na wakamaliza sana. Solomon, baba mwenye hekima, wanamtafuta wafalme wote. Na Biblia inasema kwamba yeye alikuwa anaabudu Mungu, lakini sababu ya wake wengi akaabudu miungu ndani ya Mungu. So alianza vizuri na akamaliza vibaya. Kuna mfalme anaitwa Asa. Asa alifanya mambo makubwa, akavunja madhabahu za kwao na akaasha Mungu wa Israeli katika hiyo mji, na kutoka hapo akaweka maagano, akasema hivi, kutoka leo yoyote atakaye abudu Mungu mwingine kando na Mungu wa Israeli na afe. Biblia inasema ya kwamba na akafika mahali akashikwa na ugonjwa wa miguu, na aliposhikwa na ugonjwa wa miguu akaenda kutafuta waganga na wachawi. Biblia inasema ya kwamba sababu ni Mungu wa agano, akaua Asa akiwa premature tena. I have come to speak na vijana ambao mnaocheza, wakati ambao mnaocheza na imani ya Mungu, unakufa premature tena. And that is not our portion. That is how vitu vya Mungu ziko serious. Mimi wanashangaa mwanadamu. Ukianza vizuri, maliza vizuri. Alitia sahihi, akasema kusikuwepo mtu yoyote atakayeabudu Mungu. Na yeye tu mwenyewe amepatwa na ugonjwa, amekataa kwenda kutafuta Mungu wa kweli, akaenda kwa waganga ili wamtibu ugonjwa wake, na Mungu akamuua. Na hivyo ndivyo ilivyo Wakristo wa leo. Wakati tunapopatwa na shida, sababu ya kung'ang'ana tumletee Yesu, tunasahau ile agano tuliloweka katika Mungu. Unasema ya kwamba Baba yangu, ninakupenda, kuanzia leo nimeokoka, nimeiacha yote, nitakufuata wewe siku zote za maisha yangu. Unakula kiapo, unaposhikwa na shida unaenda kwa waganga kutafuta suluhu. Unapokuwa unataka kazi, kazi inaisha, unaenda kwa waganga. Nimekuja kunena na wewe, unapoiasi imani ya Mungu unamaliza vibaya. Naomba kuanzia leo utafute Mungu, utafute Mungu ataleta urejesho, utafute Mungu atakukumbuka, utafute Mungu atamaliza. Amesema anakujua kabla kuumbwa katika ulimwengu wa dunia, na kila kitu alikiumba sababu yako. Lakini kila wakati anapokuangalia anaona mtoto. Mtoto unaweza kupatia gari, ana license, unaweza kupatia gari. That is how our God is. Tushikilie imani, tumalize salama na Kristo. Mungu ana vyote. Nilikuwa natoa ushuhuda hapa vile nilifukuzwa na mtoto wa 2 weeks na 2 months, sina nyumba na siwezi kuafford kulipa. Praise God. Lakini hiyo yote, huo ulikuwa ni mwanzo mbaya, lakini nimemaliza salama. Sijamaliza salama sababu ya kuishi maisha ya dunia. Nimemaliza salama Aibishe shetani. Tutamaliza mwaka tukiwa na nguvu, hatutamaliza tukiwa dhaifu, maana Bwana ametukumbuka. Hatutamaliza tukiwa dhaifu. Uko hapa, njoo nikuombee. Unaweza kuwa umetumika na hujaokoka, njoo tu nikuombee, nikurudishe tu kwa msingi. Nyosheni mikono yenu kama uko hapa hujaokoka, tafadhali njoo. Hii muda hutaiona. Tunatumikia Mungu kwa time Sunday school. Asante. Na wahakikishia ya kwamba maisha yenu hayatakuwa the same again. Siku moja nilikuwa msichana kama nyinyi, na nilipogundua huu uzuri nao uhubiri, niko vile nilivyo sababu nilisikia neno la Mungu. Mtamaliza salama, mtashangaza ulimwengu. Songea hapa. Uko hapa hujaokoka, njoo. Na kungojea wewe. Unasikia neno, usigairi moyo wako. Usiufanye kuwa mgumu. Haujui nini Mungu anataka kufanya na maisha yako. Haujui tukitoka hapa ni nini kitahappen. Tunakungoja wewe. Tunakungoja wewe. Hauwezi ukajificha. Macho ya Bwana yanakuona mahali ulipo. Nyosha mkono wako hapa uombe kwa ajili ya binti yako. Inueni mikono yenu juu. Siku ya leo umepata roho ya kuokoka na kuyaacha ya ulimwengu huu. Kuanzia siku ya leo, Bwana, futa jina langu katika kitabu cha kuzimu, andika jina langu katika kitabu cha uzima wa milele. Ee Yesu, kuanzia siku ya leo nitakutumikia katika ujana wangu, sitafuata shetani, nakataa shetani na kazi zake zote. Naomba useme, nimeokoka, nitakuishia, nitakutumikia siku zote za maisha yangu. Amen. Kuanzia siku ya leo umeokoka, inueni mikono yenu. Inua mikono yenu juu. Inua mikono yenu juu. Songa tu hivi. Inua mikono yenu juu. Nataka nimwalike Roho Mtakatifu akaanze kufanya maisha yenu upya. Biblia inasema moja, unapookoka maisha yako yanafanyika kuwa mapya, ya kale yameisha na tazama yamekuwa mapya. Na sasa nataka nikuwashe katika kipindi cha Roho Mtakatifu. Sasa Bwana, ninakushukuru ni kwa ajili ya watoto hawa Bwana ambao wamepeana maisha yao kwako Bwana. Ninamuuliza Roho Mtakatifu akawakambali kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Bwana, wameamua kukufuata wewe kuanzia siku ya leo. Ninakataa kila mipango ya adui, kila ukurasa wa shetani ninaufunga katika jina la Yesu.
Yes, my God. Now I command kila roho ya kujituma na kutuma katika maisha yako na kuamrisha utoke kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, nachukua nguvu na mamlaka iliyoko kwa damu ya Yesu. I destroy your kingdom. I destroy your kingdom. I destroy your kingdom. Come out! Come out! Come out! Come Wa damu ya Yesu Kristo.